Miss A. Hello, hi Monica. Na nilombo tu saa ngapi na nyinyi ndo mnanitusi? Si nyinyi ndo mnanitukananga ama mnadhani siwajui? Nyinyi ni watu wao. But ni life tu. Kesho tawa wapi ndio candle lighting iko? Hi, hi, hello. Kesho iko candle lighting itakuwa hapa karibu na nakupenda. Najua mnipendi. Nyinyi ndio wale wale mnakuja mnanidanganya hapa. Mnakuja mnanitukana, wengine mnani screen record. Mnani screen record. Mnaanza kuniwekea maneno na captions za uongo. Nyinyi watu ni life. Kesho candle lighting itakuwa hapa side za Shomutsu. Hii iko hapa karibu na kotini, Nakuru Law Courts. Uko vipi bro? Niko poa hata kama mnanifanyia vituko. Nyinyi ni life tu. Yaani nyinyi ndio wale wale. Mimi nakuaga nyinyi na nyinyi iko Nakuru ya iko Nakuru. Yaani nakuaga na nyinyi tu vizuri kama marafiki zangu. Mnafika mnaamusha mnanitukana. Mpaka mnaniundia, yani for the first time mpaka mnaniundia, mnani screen record, mnaniundia captions, mnaniwekea captions. Wanadamu, nyinyi tu. Nyinyi tu, nyinyi ni wale wale tu. Wanadamu, human being. Location ya candle lighting itakuwa hapa Shomutsuts kwenye wanajua kesho. Hiyo iko hapa Milimani. Shomutsuts iko hapa karibu na Law Court, Nakuru Law Court. Nyinyi mnaniambia pole, lakini nyinyi ni wale wale. Si mimi nawajua. Kama mlisaliti Yesu, mimi ni nani mkose kunisaliti? Nyinyi ni wale wale. Ya tao. Ya, najua hata hiyo watarecord waniwekee caption. Mpaka mnaanza kuni, yani of all the things mnaniwekea caption mimi. Ati mimi ni mkora. Wengine wanasema nakaa mlevi. Na mi mwenyewe sikunywangi pombe, sifanyi nini, mnaniambia eti, na mnajua tu kabisa si kila moment eti mtu utashinda ukikuwa umekasirika nini. Nilienda napita comment section mpaka napata wengine mnanifollow kabisa na mnakuaga mkinicommentia eti nakupenda nakupenda. Na ni nyinyi tu same, nyinyi tu same. Msiniambie eti you love me. I know you are fake people. Najua nyinyi ni watu fake, najua nyinyi ni fake friends. Na nikagundua kitu moja, nyinyi mnakuaga hapa mnangoja tu niteleze kidogo. Hiyo ndo nilinotice. Mnangojaga tu niteleze kidogo. Niteleze kidogo. Mtani, muharibu, munitukane. Nyinyi watu. Nyinyi watu. I swear to God hivi. Kama kuna siku nilifika nikaogopa TikTok ni juzi. Juzi. Hakuna jokes gani mpaka mnaundia mtu, mnaniundia memes. Memes, surely. Of all the people, mimi mnaniundia memes. Mazishi itakuwa on Friday. Itafanyika pale South Sea, South Cemetery. Sijakuja kuwasomea, nakuja kuwaelezea. So unaona huyu ana misunderstand vitu. Unaona huyu? Unaona huyu? Thanks Lucy. Unaona hao wenye wana misunderstand vitu, ati nimekuja kuwasomea na hata hajanifollow.
Hawa ndio baadhi ya watu wenye wanaongea vitu zenye sielewi. Hao ndio watu wenye wanakuja kuniwekea maneno, wanakuja kunitusi. Yeah, this life, this life. Thanks Lucy for the gift. This life. Mimi sijakuja kusomea mtu, nimekuja tu kuwaelezea. Tukwange tu watu nice. Tukwange tu nice people. Wengine wanakuja, yani watu wanakuja tu mahali umetulia. Kesho tunaenda wapi? Kesho tutakuwa hapa Shomut, kwenye wanajua Shomut. Tutakuwa na candle lighting, itakuwa hapa Shomut. Thanks kwenye wanani gift. Shomut iko hapa karibu na Nakuru Law Court. Iko hapa side za Nakuru Law Court. Ya mimi nakuwaga strong. Ndio maana unaonaga mimi sitakai kubishana na watu. Huwaga najicontrol. Hata mkinitusi, hata mimi naamka tu asubuhi napata mnaniekea memes of all the people, mnaniita mkora, mnaniita nini. Hey, manze, surely wanadamu, of all the people. Mimi hata nakuwaga hapa sina shida na mtu, mnanitusingi tu nawaangalia. Life haikuangi hivyo, life itaki hivyo, life itakangi hivyo. Na ninajua wengi hata wako hapa wanangoja tu niongee, mscreen record, mwanze kuniwekea maneno ati yo nimeitwa mlevi, niliitwa mkora. Eish, really? Surely. Yani mtu akikuja huku saa zingine, kumbe mtu ana smilingi, mnaona tu huyu mtu ana smile, anawapima akili. Na niligundua nyinyi mnapenda mtu akilia, mnapenda sana mtu akiwe analia. Niligundua, niliona vitu zenye mna comment, ma comment section ya vitu zenye mnaniwekea manini, ma caption. Anyway, tutakuwa na candlelight ni kesho, itakuwa hapa Shomut Suites. Shomut Suites iko hapa karibu na kotini, Nakuru Law Court. Itakuwa hapo kesho, itakuwa kuanzia saa 11 ya jioni. Kutoka hapo on Friday tutakuwa na mazishi. Inaitwa ni mazishi ama ni matanga? Mazishi. Yeah. Send off, tutakuwa tuna lay the late Milka, dadangu mkubwa, huyo mwenye mlikuwa mnajaribu mpaka, unajua mimi nanyamazanga, naonanga tu vitu mnaongea na nyamaza, nanyamazanga tu. Juu sitakagi kubishana na mtu. Mi sipendi, kama mkigundua vizuri, sipendagi kubishana na mtu. Mi utanitusi but sitakutusi. The only thing I can do ni kublockingi tu mtu. Hey, but saa zingine inafika inakuwa too much. Hadi mtu anafika anafikiria sijui niuze hii account. Thanks Lucy for the gift. Hey, but you people mkiamua mnaweza ambia mtu vibaya. Hakuna mtu, matanga iko on Friday. Matanga iko on Friday. Matanga iko on Friday. Aya, wenye wanasema eti ni pin number tuchange. Hiyo ndio kitu ilinifanya nikaogopa.
Mi najua hata mnanidanganya hapa eti ni pin number mchange, ndio baadaye mkuje kunitusi. Mi nawajua, na nyinyi ndio mmefanya mpaka nikaogopa hii story yote kabisa. Nyinyi ndio mmefanya nikaogopa hizi story. Anything to do with contribution. Sijawahi fanya hizo vitu, but nyinyi ndio mlifanya. Nyinyi mnataka mnitusi baadaye. Ninajua hao wenye wanasema niweke namba, mnataka mnitusi baadaye. I know you people. Mnataka baadaye mwanze kusema, oh, si mnaona siku hizi amenona, ndio hiyo. Ona siku hizi ananyoa vizuri, ndio hiyo. Yaani Mungu akinifanyia tu mambo huku mpaka wengine najua mtaanza kusema, oh, alitoa dada yake kafara. I know. I know. Ninajua mnasema ni pin ya Brian, si yangu. But at the end of the day nikiipin hapa, hata kuna wengine watageuza waseme hiyo namba ni yangu. Kama mlianza kusema eti na mthreaten, mi niko hapa na have fun na mjomba wangu. But nilifanya nini? Nilinyamaza. Brian atafungua live, contribution zitafanywa kwa live ya Brian. Mimi mliniogopesha hivi. Nilikuwa nime make a step tupeleke venye itakuwa, but you people mlifanya nikakuwa na fear. Fear. Mliniogopesha. Sijawahi ogopa hivi social media venye niliogopa juzi. Nimekaishwa, nimenyamaza tu hivi nawasikiza, naona comments zenyu. Kama kuna kitu ilinishtua ni comment section ya video zenye mlikuwa mna screen record. I know people will always talk. And ninajua mbona wako hapa. Mbona the same same people wako hapa na wananiambia ati wananipenda ni pin number. Mbona wananiambia hivyo? Ninajua they are still here. Wanataka nianze contribution so that wapate content, wapate kuni screen record, waseme eti Slick alikuwa live ana smile. Sikia wewe anasema ati unajua chunga chenye unaongea, sababu saa hii niko kwa point yenye najua mimi sijui kubishana na mtu, niko kwa point yenye na block tu alafu tunasonga na life. Mimi sijuangi kubishana na mtu. Since I started using social media, any of nini, inakuanga tu mimi naishingi life yangu. Nikilala njaa hata nawaambia ukweli, mi nalalanga, nimekuwa nishailala njaa tangu kitambo, tangu niingie TikTok nimelala njaa mara mingi sana. Kwanza sitaisahau, by the time niko na followers sijui 150,000 niliona taabu. But sijai kuja hapa ni expose issue yoyote. Kwa sababu gani? Ninajuanga tabia za TikTok. Wana screen record, wanafanya nini? Anyway, ni life, ni life, ni life. Mtu anaamka, mnaamka tu asubuhi mnaona huyu ndio leo tunampata kwa hii kona. But naona mimi kama kuna kitu moja mtagundua na mimi, Mungu anakuanga ameniprotect kutokana na madrama drama. Mungu anakuanga ananiprotect kutokana na madrama mingi. Ndio maana mimi hata niamke nifanye nini, Mungu ananiprotectingi, ananiambia tulia hapa hapa, tulia, usibishane. Ndio maana mimi hujaiona nikibishana. Venue ya candlelighting itakuwa hapa Shomutsu. Wangapi wanajua Shomutsu hapa kwa nini? Hapa kwa comment section wangapi wanajua Shomutsu? Positive vibes Slick. Mimi nakuanga sinanga story na mtu, na mi waga na insist positive vibes.
Mi huwa napenda positive vibes. Ndio maana mtu yote akileta negativity namweka tu pema peponi. Kama kuna clip fulani nilifanya kupitia comment section, niliblock almost atuchangi. Sasa ona huyu nani amekuambia uchange wewe? Wewe umejificha msituni, network inakusumbua, uko na okoa okoa, umekuja kuni comment na okoa okoa jahazi. Umeokoa, umekuja kunitukana huyo. Mimi sijasema nachanga, yeye amekuja kunitukana tena hapa. Mi saa hii nimewajua tabia zenyu. Nakuanga na nyamaza, but nimekuja kugundua nyinyi mnaweza aibisha mtu vibaya sana. Na hata mnamuaibisha pahali penye hata hana story. Tutakuwa na candle lighting, itakuwa hapa side za Shomut Suits. Wenye wanajua Shomut Suits. Wangapi wanajua Shomut Suits? Nimeuliza. Wangapi wanajua Shomut Suits? Iko hapa karibu na kotini, Nakuru Law Court. Shomut, ya Shomut. Nani wanajua Shomut Suits? Karibu mosque, siko sijui. Mimi najua ya Shomut Suits. Shomut Suits. Wangapi wanajua Shomut Suits? Behind Rigena Hotel exactly. Masi. Behind Rigena Hotel. Shomut Suits iko area. Wangapi wanajua Rigena Hotel? Wangapi wanajua Rigena Nakuru Law Court exactly? Wangapi wanajua Rigena Hotel? Rigena Hotel. Ukiwa Egerton ni far. Egerton I think iko Egerton, Henry. Egerton iko wapi? Sasa hiyo iko first lane. Sasa ukuje hii ni nyingine. Wenye wanajua Rigena, Nyayo Gardens,
Teremuka.
Unateremka unaingia ukikuja huku. Ukiuliza tu Shomut Suits. Ukiwa around Egerton ama Nyayo Gardens ama
Kona ya IEBC.
kona IEBC, ukiuliza tu Shomut Suits utaoneshwa street ya kwenda huko ID. So ukitoka huko utaingia na hii barabara, ukikuja hapa Kokotini hapo hapo ndo tutakuwa na Brian ingii live leo, lazima ataingia, kuna kitu anacheck then atarudi, mtakuwa pamoja na yeye. Make sure msimwangushe. Msimpo Rezma Moto. Rezma Moto iko wapi?
Ni huko tu juu iko Amerika.
So ukiwa Rezma Moto, hi Kuzo, hello. Ukiwa Rezma Moto saa itakuwa saa 11 jioni. Hatujaweka Nyayo Garden kwa sababu at that time watakuwa wamefunga. Yeah, tulifanya postmortem na results, tulipatiwa results. Kesho nitawapatia results, nitawaambia results. Uko na mtu, let's start from there. Ni mimi. Hi cousin, hello. Kutoka Ng'ambo hadi huko ni how much? Kutoka Ng'ambo hadi hapa ni kama si unapanda gari na kufikisha tao na 50 bob. Slick, you are a good person. Nyinyi mnanidanganya na maneno hapa na nyinyi ndio mnakuja kunitusi kwa comment section. Ukiwa Lanet ni far. No, lazima ufike tao kwanza. Ukishafika tao ndio ulizie Shomut Suits. Shomut Suits. Thanks Lucy Morgan. Shomut Suits. Shomut Suits. Slick, nakutaka. Una Shomut Suits. Hi Slick, hello. Unahang. Nahang. Nani mwingine anaona nikihang? Tuanze michango. Hapana. Michango Brayo atafanya. Nyinyi mliniogopesha. Mnataka nifanye mchango ndo mnitusi. Mnataka nifanye mchango ndo mnitusi mkini screen record. Nani hawajui? Nani hawajui?
Na hang. Nani mwingine anasikia kama na hang? Nani mwingine anasikia kama na hang? Location ya nini? Ogopa TikTok. TikTok ni watu wa ajabu. Help him. Mnataka nikae na yeye hapo ndo mpate content, mni screen record mkiniwekea ma caption. Na wajua nyinyi watu. Mmenifunza lesson ya ajabu sana. Bado na hang. Haya, ndo mwingine. Uache kulamba mdomo. Sasa huyu mi nalamba mdomo yangu, yeye anakuja kunitusi. Acha aenda aka-advise watu wako na hizi data zake za M-Kopa. Na simu yake ya M-Kopa mwenyewe ako problem mingi. Bado anani advise. Mi mwenyewe niko na problems zangu za ajabu. Yeye anakuja kuni advise na zake ni zingine, hauna net. Bado na hang. Thanks Remy. Bado na hang. Mbona na hang yake? Hi, hello. Bado na hang. Oh, niko sawa. Niko sawa kabisa. Okay. So kesho tutakuwa na candle lighting. Candle lighting itakuwa hapa Shomutsuts. Shomutsuts iko hapa karibu na Nakuru Law Court. Nakuru Law Court, ukiwa Egerton University ama Resma Motors, unaulizia hapo unaambiwa. Ukiulizia hapo unaambiwa. Forgive us. Mi sina problem, sina problem. Hata mkinitusi, hata mkinifanyia nini, mi sinanga problem na mtu. Sina problem na mtu. Nyinyi mtanitusi tu. Hakuna hata siku nitaamka nitusi watu. Sorry Slick. Sina issue mimi. Ona, dress code ya kesho itakuwa gani? Mi niko na swali Slick. Uliza dressing code ni freestyle. Una dress tu venye utakuwa una feel poa. Una dress tu venye utakuwa una feel poa. Una dress tu venye utakuwa una feel poa. Mi sina issue. Mi niko sawa. Kwa hiyo ananiambia pole, niko sawa kabisa. Na time ya kurudi tutakaa, yeah, show up. Team Slick uko sawa? Yeah. Itaanza saa 11 mpaka saa ngapi?
Saa 1.
Yeah, itaanza kuanzia 5 mpaka around 7. Bora si dress to kill. Na mtu na dress tu kulingana nini venye utafeel. Thanks Nyara Mkamba. Namba gani ya nini? We are not the same. How? Msibebe candle, msibebe candle, tutakuwa na candle. Niwaambie bei itakuwa inauzwa ngapi?
So tuko mbili kuendana juu.
Inategemea nini sizes.
100, 200 kuendana.
Msibebe candle, candle tutakuwa nazo, tutakuwa tunauza kuanzia as low as 100 bob. Inategemea na size yenye mtu utataka. Ni wapi hapo? Itakuwa hapa Shomut Suits. Shomut Suits iko hapa karibu na kotini. Iko down hapa kotini. Iko hapa kotini. Time itakuwa ni saa 11, saa 11, saa 11. Mkuje tu msiogope. Yeah, itakuwa Nakuru. Msiogope, kujeni tu. Mimi sina ubaya, hata kama mlinitusi, sina ubaya na nyinyi. Napita ma comment sections zingine hadi nakuwa nashtuka.
Wanasema nini?
Si ma video zenye nilikuwa napita zenye walikuwa wameni screen record wakinipost. Wengine wanasema eti mimi ni mlevi, ati nangoja nichangishe pesa nikunywe.
Nikunywe pombe. Tutatoka kuanzia 5 mpaka around saa 1. Mbona Brian hayuko live leo? Brian ataingia, kuna kitu anamalizia kufanya. Alafu hakuwa na feel poa, kichwa imekuwa inamuuma. Na apologize on his behalf. Rada poa mkuu, fresh maiji. So kesho tuko na candle lighting. Tuko na thanks Cheryl. Cherin. Thanks for the gifts. So kesho tuko na candle lighting. Tuko na candle lighting. Tuko na candle lighting kesho. Kesho tuko na candle lighting. Thanks for the gifts. Take please nini hiyo? Tadoz kindly pin no. Tadoz. Hapana, nani Brian anakuja kufanya contributions. Mimi mliniogopesha. Si nimekuambia. Click nakuja kesho inshallah. Sema leo cause ishafika 12. Yeah, leo on Thursday, on hakuna mchango leo cause Brayo alihang. Slick, nitumie namba yako. Unataka kufanyia nini? Joy, unataka kufanyia nini? Brian atakuja kuendelea, kuna kitu amekuwa akifanya. Ako karibu anamaliza. Sawa, anaingia. Anaingia. Mimi mliniogopesha. Design mlikuwa mnanitusi. Candle lighting ni lini? Tushaingia ni leo. Thanks Nyarmkamba, ni leo saa 11 jioni sababu tushaingia another day. Leo ni siku gani? Si tushavuka another day.
Leo ni Wednesday.
Yeah, so ni leo Wednesday. Ati pin no yake tu atakuwa ana confirm. We, mi najua chenye nataka kufanya. Najua chenye nataka kufanya. Brian ataingia live in a few. Mchangie huko. We. I know I'm not si eti na duel kwa kitambo. Nilipita kwa comment section naona kabisa mpaka hao watu wananifollow wako tu hapa nawaona watu wananifollow wananitusi ati mimi ni mlevi ni nini.
Brighton.
Hey, mlinishangaza. Of all the people mimi mnaniita mlevi ati mlinishtua. For the first time nilikuwa nafanya contribution, but kulingana venye mlinionyesha ni sawa tu. Sionekani huku na kuona Edward chana. So candle lighting kwenye wanauliza itakuwa kesho on of which ni leo tushaingia on Wednesday leo jioni saa 11 mpaka around saa 1. Sawa, mufike. Hata kama mnanichukulia vile mnanichukulia, bado mi sina issue na nyinyi. Mkikuja bado mi sina problem. Msiogope kukuja, msiogope kukuja.
Naangalia basi.
Tunafanyia wapi? Tunafanyia hapo tu nje.
Nimeona
Hapa Shomut Suits. Wenye wanajua Shomut Suits, itakuwa Shomut Suits.
Thanks Cherinel. Thanks Cherinel. Itakuwa hapa Shomut Suits. Shomut Suits iko hapa side ya Kotini. Shomut Suits itakuwa hapa side ya Kotini. Kotini karibu na Nakuru Law Court. Ya karibu na Nakuru Law Court. Nini mbaya? Wapi TikTok iko hivyo, you have to be strong. Toa hizo vitu kwa roho. Mi sina problem. Thanks for the gift. Sina problem. Ni saa ngapi? Itakuwa saa 11 mpaka itakuwa inaanza saa 11. Thanks Cherineli. Itakuwa saa 11 mpaka saa 1. Sijui place. Italeta nini? Itakuwa Sheila kwa Jaco fit sana, najua inbox tuende. Ebu mconnect hapa chini wenye wanajua place Nakuru ndo munini. Nani anajua Nakuru? Mtu yoyote mwenye anasema mi, make sure umconnect na yeye. Alafu kesho hiyo, of which ni leo on Wednesday jioni, mkuwe mmejuana. Nani anajua Shomut Suits yenye iko Milimani? Angalia mtu mwenye anasema mi na ukuwe serious. Mwenye anasema anajua, mwenye ako within wa connect, mkuwe mnakuja. Update pinned post to Wednesday leo. Slick anafanana na da. So kesho of which ni leo Wednesday tushaingia jioni, ni leo jioni saa 11. Kai. Inaleta echo. Nani ameweka sauti? Punguza. Changisha please. We. Mnataka nifanye ndo muni screen record, muni post mkiniwekea captions. Nyinyi watu nimewagundua na mnanitia majaribuni. Naishi Ngata. Kama unaishi Ngata unafika Tao, alafu unachukua gari ama pikipiki ya kukuja hapa. Tumeni gift tu, usikubali results za postmortem nitawapostia. Stop minding. Ya Brayo ameingia live, niko Barnabas, nitakuja ya. Mmekaribishwa. Anyone from Nairobi? Ya kaa kuna wenye wanatoka Nairobi bado mkikuja hakuna issue. Block it Chazi gani huyo? Amefanya nini? Najua sisomi hizi manini zingine zinanipita. Hebu nione huyo amesema nini. Candle lighting itakuwa wapi Slick? Itakuwa Nakuru. Uko Nakuru? Joy, uko Nakuru? Huyu account ni gani hiyo? Kwani alisema nini hiyo mnamuchamba hivyo? Na hadi sijaona. Ati amesema nini?
Hello.
Najua natafuta hapa nione amesema nini. Na nilisema mimi nimesema na block negativity.
Yaani nimemngoja sana huyo mtu. Imetulia. Imetulia.
It's Shazi amesema nini?
Tumeenda
Najua natafuta hiyo account yake. Ati nimekufollow by mistake, ukweli you weren't there for. Sasa huyu ndiye hata sijui anafanya nini. Nimeona mambo zao au ndo wananileteanga problem huku. Na mimi sijui kubishana. Nakuru niweke Nakuru wapi please? Niko Nax, huko Nax pale gani? Sababu tutaifanyia side za Shomut.
Nilikuwa nimewekea dawa.
Amefanyia Shomut. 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 Wangapi wanajua Shomut? Okay, na end live. Tuende kwa Brian. Tuende Tukaendelee na shughuli huko. Tukue positive,
Slick ako live.
tusikue negative, tukue positive. I swear hivi tukiacha negativity tutakuwa wasee poa sana.
Ando uko so wewe ulikuwa mimi kweli.
Brian anatumia account gani guys? Brian anatumia account inajiita Brayo wa Milly. Search tu Brayo wa Milly alafu utaona ako live sahi. Twendeni live huko.
Ati
Twendeni live huko.
niliona nikifanya nini Lando?
Acha niende.
Barbara.
Before niende acha niwakumbushe kesho, of which ni leo Wednesday. Leo Wednesday tuko na candle lighting huku Shomut.
Hi Imad, Imad. But nani ako around?
Shomut
Kamit.
tusend request join kwake.
Kamit ako around. Kamit amejoin.